Na mtazamaji, Wizara ya Afya imesajili idadi kubwa zaidi ya watu waliochanjwa katika kipindi cha saa 24. Watu zaidi ya 200,000 walijitokeza katika vituo mbalimbali nchini kupokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, huku serikali ikitoa hakikisho kuwa kuna chanjo za kutosha. Haya yanajiri huku utekelezaji wa agizo la kutotoa huduma za umma kwa ambao hawana vyeti vya kupokea chanjo ukiwa bado haujachangamkiwa. Laura Otieno na taarifa hiyo.
Alhamisi katika hospitali ya Kanyakine, kaunti ya Meru, wakazi walilazimika kusubiri kwa zaidi ya saa 3 kabla ya kupokea chanjo dhidi ya COVID-19.
Kutoka jana nilitafuta hiyo sindano kutoka Kinoo dispensary nikaikosa, nikakuja Kionyo nikaikosa, sasa niko Kanyakine na nimeikosa.
Tumewekewa mikakati ati tumeambiwa hakuna mtu atafanya kazi, hakuna mtu ataingia mahali bila kudungwa sindano ya corona. Sasa tukikuja hapa tunaambiwa sindano, hakuna sindano.
Shughuli hiyo ilirejelewa baadaye huku usimamizi wa hospitali ukidai kuwa kuchelewa kwa shughuli ya chanjo hii leo kulisababishwa na ukosefu wa wauguzi wala sio ukosefu wa chanjo hiyo. Katika hospitali ya rufaa ya Kisii, msururu wa watu ulijitokeza ili kupokea chanjo, huku gavana wa kaunti hiyo James Ongwae akiwarai wakazi kujitokeza zaidi ili kupata kinga dhidi ya virusi vya korona.
And we have enough doses as we are standing here at the back here. There is vaccination going on. Anybody who has not been vaccinated, please go there and be vaccinated.
Haya yanajiri siku moja baada ya Wizara ya Afya kutoa amri kuwa asasi zitakazotoa huduma kwa wale ambao hawajapokea chanjo dhidi ya COVID-19 watapokonywa leseni zao. Aidha, Wakenya sasa wanairai serikali kuamrisha hospitali kuongeza muda wa kutoa chanjo hiyo.
Hata mkija watu karibu 1,000 wanakatiziwa siku hiyo, wanadunga watu 50 ama watu 100, wanasema basi. Sasa tutadungwa mpaka lini?
Wizara ya Afya inasema kuwa inatoa chanjo zaidi ya 200,000 kwa siku, ambapo 81,000 ni wale wanaopokea chanjo kwa mara ya kwanza na waliosalia wakipata dozi ya pili na chanjo ya Johnson na Johnson inayoletwa mara moja. Katika saa 24 zilizopita, watu 3,746 akiwemo mtoto wa miezi 6 walipatikana kuambukizwa na virusi vya korona kati ya sampuli 11,537 na kufikisha asilimia ya maambukizi hadi 32.5. Mtu mmoja alifariki na kujumlisha idadi ya vifo nchini kutokana na virusi vya korona hadi 5,356. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.